Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 15 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwechaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo kikosi kazi cha serikali kinatakiwa kiende hoteli ya Matar Aziz na kwenda kuwaua majambazi hao. Maafisa usalama waliovalia nguo za kiraia wakatoka kila pembe ya mji wakiwa na silaha za kutosha kwenda kukabiliana na kikosi cha mauaji. Ikawa mbinde. Jioni imeshaingia na rais ikawa hatulii, kila saa anawasiliana na watu wake kujua mission imefikia wapi. Ndani ya lisaa kikundi chako chote kitakufa baada ya kuwa ambushed. We jamani, mjinga sana. Ingekuwa ni lengo lako la kumuua mzee, mbona rahisi sana, tungeshirikiana kumpindua. Mi mwenyewe simpendi kinoma, lakini umejaribia, alisema Agrey, kisha akaweka simu juu ya kiti na kumfuata Geoffrey ambaye kwa jinsi alivyokuwa akihisi maumivu makali alikuwa tuli kama maji kwenye mtungi. Akainama huku akimwangalia. Kwa nini ulimtishia mke wangu? Na ulimtishia kumuua mke wako? Geoffrey alijitahidi kusema huku akiugulia maumivu. Sasa alipanga kutoa siri zote za Abi na ukweli kuwa mapenzi yake ni kwa ajili ya kutekeleza mission na sio vinginevyo. Naweza kukua sasa hivi bila hata kupepesa jicho. Niambie kwa nini? Hilo halitabadilisha ujinga wako. Miaka yote mitatu umeshindwa kutambua kuwa Abi ni mpelelezi wetu kwenye kikosi cha Ngama. Kwa ghafla Agrey akasimama huku akionyesha mshituko kwa hayo anayoambiwa. Muongo mkubwa wewe. Siwezi kumwamini mtu anayeuza madawa, mtu anayetumia wanawake kama ngazi ya kusafirisha bidhaa haramu. Na kama unamsingizia mchumba wangu na kuahidi kesho hutaiona. Alifoka kwa sauti mpaka sauti yake ikawa inajirudia rudia kwa mwangwi wa chumba kile. Mlivyokutana airport siku ya kwanza, nilikuwa kwenye mstari wa 4 kutoka mlipo. Mlivyogombana na kisha kupeana namba. Kijana, mimi ndiye niliyekuwa nikiendesha mission yote. Abi nilimfundisha mimi, akawa mpelelezi mzuri na kwa miaka yote hukujua kitu chochote. Maneno ya Geoffrey yakawa kama mkuki kwenye moyo wa Agrey, yakamwingia na kumchoma kiasi akawa anatetemeka kwa hasira. Geoffrey akamwambia afungue email na hapo jina la abilishas89@gmail.com likawa juu kabisa, huku nyaraka za siri za serikali zikiwa zimeambatanishwa. Moyo ukamwenda mbio, utasema unataka kutoka kifuani. Akawa anajizuia kwa kuvuta pumzi, lakini nalo halikumsaidia. Kwa takribani kipindi cha nusu saa ndani humo mlikuwa kimya. Agrey juu ya kiti akiwa na mawazo na Geoffrey amekaa huku akiushika mguu wake wa kulia. Kwa jinsi dole gumba lilivyokuwa na maumivu hakutaka hata kuweka chini. Namjua mke wangu, namfahamu vizuri mwanamke wangu. Agrey alivunja ukimya kisha akamwangalia Geoffrey. Namjua mwanamke wangu vizuri sana. Najua siku akiwa na furaha au siku akiwa na unyonge. Najua sio mtu wa mabavu na ananisikiliza kwenye kila kitu. Alimaliza kisha akaamka, akaangalia saa na ikasoma saa 1:30 usiku. Ulimrubuni na kumwadaa mpaka akaingia kwenye genge lako, ila nikushukuru kwa kunipa mwanamke mwema ambaye nitaambatana naye mpaka siku ya mwisho. Ila sasa wewe inaonekana unapenda sana kuutumia ulimi wako. Hapo akainama na kutoa ule msumeno ambao ulifanya kuwaka kwa makali na upya. Geoffrey akaanza kusogea nyuma akihofia maisha yake. Agrey, nisikilize mdogo wangu. Mimi najuana na watu wengi sana, naweza kukusaidia kwenye kumpindua baba yako. Muuza madawa ana uwezo gani wa kumpindua rais? Agrey alicheka kwa dharau, akamsogelea zaidi Geoffrey na kumfunga zile pingu tena mikononi na miguuni. Rais anapinduliwa na jeshi, rafiki yangu, na imetokea bahati mimi pia ni mwanajeshi.
Nitakapomuua Luteni Jenerali na kuirithi kiti chake. Alisita na kuendelea kumwangalia Geoffrey alivyokuwa akiogopa. Moyoni alijisemea, kiko wapi na ulikuwa na dharau mwanzoni na kujitia mabavu. Msemo wa mwanasayansi Cuvier sasa ukajidhihirisha, maana yake ya kuwa every person experiences a breaking point at some extent. Kama atapatikana mtu wa kuwekwa sehemu bila kula na kunywa mpaka atekeleze kitu fulani kwa manufaa ya mtu fulani, hata awe mvumilivu vipi, ipo siku atavunjika na kusema kila kitu, na hivyo pia inatumika kwenye maumivu. Mnamo miaka 1900 kabla hata ya vita ya dunia, walichukuliwa makomando waliozoea maumivu na shida, kisha wakapimwa kudhihirisha msemo huo. Waliwekwa kwenye kambi wiki nzima bila kula wala kunywa, na huku wakipewa maumivu makali. Mwisho wa siku akasaliti amri. Msumeno ulipita kwenye ulimi wa Geoffrey bila huruma, damu zikaruka kila sehemu, zikamrukia Agrey na kumtapakaa usoni na kifuani, lakini hakujali kurukiwa kwa damu hizo au kutapatapa kwa Geoffrey kama kuku anayetaka kukata roho. Alichomoa kipande cha ulimi wa mwanzoni na kuondoka nacho. Kwa mbali alisikia sauti ya mama yake na Agata wakimuita kutoka juu. Akafuta damu kwenye msumeno na shati, kisha akarudisha vifaa kwenye begi lake na kutoka nje. Alizipanda ngazi haraka haraka, na alipofika juu kila mtu alihamaki kumuona na damu mwili mzima. Mheshimiwa Rais alikuwepo pia pamoja na Abi. Umemuua? Alihamaki Rais. Hapana, ila nimemkata ulimi. Alikuwa anaongea sana na sikutaka kelele. Walinzi waliomlinda rais wakatumwa kwa haraka kwenda kumuita daktari wa ikulu aje amtibie Geoffrey. Muda wote wa jeshini hakuna kitu umejifunza, mshenzi wewe. Unamkata ulimi, atatuambia vipi siri za magenge yake? Alifoka rais, ikawa anamsogelea kwa karibu Agrey kama anayetaka kupigana naye. Dad, please, we can fix this. Huu sio wakati sahihi wa kugombana, wakati Agrey amesaidia kwa kiasi kikubwa kukamatwa kwa wahalifu wote. Alilalamika Agata na mama yake akamuunga mkono. Lakini rais kama mwenye maruhani bado alikuwa na hasira, wakawa wanaangaliana na mwanaye, utasema majogoo wanaotaka kupigana. Abi amemkumbatia wifi yake asijue la kufanya. Timu ya madaktari watatu wakawasili wakiwa na stretcher la kubebea wagonjwa. Geoffrey akatolewa chini humo akiwa amezimia kwa maumivu makali aliyopitia na haraka kuwaishwa kwenye chumba cha matibabu. Kila mtu alibaki mdomo wazi kwa jinsi kucha za vidole vyake gumba zilivyong'olewa, huku cha mguu wa kulia kikiwa kimepondwa pondwa kabisa. Agata alimwangalia pacha wake asijue amekuwa mtu wa aina gani mpaka kuwa na roho mbaya kiasi hicho mpaka kutekeleza unyama huo. Unaona? Rais alisema huku akinyoshea kidole stretcher ambayo ilimbeba Geoffrey ikiwa inakimbia na damu kuchuruzika chini. Unaona ujinga wako ule? Baba, nimefanya yote haya ili kuwalinda. Wewe uli... Kabla kumaliza aliyotaka kuyasema Agrey alitandikwa kofi kubwa. Vimulimuli kila rangi vikawa vinameremeta mbele ya macho yake, lakini akajikaza na kuendelea kumwangalia baba yake kiushupavu. Rais aliichukulia kama dharau, akamtandika jingine. Flora akaingilia kati na kujiweka katikati yao ya mafahari hao wasije wakaumizana tena. Je, nini kitaendelea? Yote hayo tutayafahamu katika sehemu inayofuata, sehemu ya 16. Asante.